Wahitimu twaingia leo uwanja, muhimu kushangilia leo mahafali.
Tukianza kazi hatuna.
Wahitimu twaingia leo uwanjani, muhimu kushangilia leo mahafali.
Gusa! Tulia! Tabasamu. Vijana waliokuwa mbele yako ni wanafunzi wa skuli za JKU ufundi na sekondari. Tuko hapa kuwasilisha agizo letu la ngonjera. Tunaomba idhini yako mkuu. Asante mkuu. Kulia tanyika.
Atanitia presa huyu mke wangu, mke wangu Mama Selele. Ah, na wewe mke wangu huishi mawazo au mashoga atakwambia kitu gani tena mashoga?
Mume wangu unaenda kama nini sasa? Wakati nimekaa kitako hapo tuja kunywa kuna siku mume wangu
Au kushambua harusi na pesa ya kijora mie.
utakuwa nayo, lakini sijaambiwa hayo.
Nakwambia sina pesa ya kijora, hayo mambo hiyo. Maana ukishashiba ukae hapo hajaporoja tu. Kwani kuna kitu gani hapa kilichotokea ikawa hukengeuki, kazi unajinamia, Selele mpajuzi, chakula kukuletea, wataka useme dhiki wakati nahudumia, wataka useme dhiki wakati nahudumia mke wangu.
Mume wangu hayo mapembe unampa Selele au?
Hankupenea, sina uwezo wa gari,
Mimi sina shida ya mapembe.
wataka ni chengine?
Mimi nikuone wewe mume wangu humu ndani.
Nishakuja leo
Tangu ulipotoka juzi ulikuwa unakuja leo mume wangu.
nekuwa hizi ngati handa kaka hapa tukijora kakipata.
Mume wangu nisikilize. Toka jana sijalala, nafikiri ya mjini. Sijapata la kuweka mume akilini, mwenzangu ahangaika hapa ndani sini, mashauri kuyaweka la kulifanya nini? Mashauri kuyaweka wewe Selele, la kulifanya ni nini?
Kama huna la kufanya kalale.
Iza. Mimi kinachonikwaza nikawa na kiwaza. Mtoto wetu wa kwanza yeye hakutangaziwa, ni kufeli fofo mtihani kuishia, ni kufeli fofo mtihani kaishia. Hebu wangu tuseme matokeo fofo ndo hujasikia?
Ayasikia mke wangu,
Mungu nisikilize. Mwenetu tangu afeli sekondari mtihani, hana moja hana mbili, kutwa yuko maskani. Naona kwa jambo hili mwisho wa uhuni. Tufanye nini niambie ili mwana atulie? Tufanye nini niambie ili mwana atulie?
mpe japo suswadagaa
Tumpeleke mtoni mwana ajifunze fani, tumpeleke mtoni mwana ajifunze fani.
mtoni.
Ehe, na sijaamba na shoga zangu, nimekaa umekuta nimefikiria pale, nimekaa nimefikiria.
Ndivyo unavyoambia shogazo hivyo. Kama kumfikiria kweli hivyo vingine haviona we.
Hata kama mimi nimesoma pale pale, nimesomesha kwa mwalimu Dine, mwalimu Kombo, mwalimu Alfon amesomesha ushoni mie.
Unaona chocha mtoni tu we. Sasa watakanulia mwanangu. Nakwambia sasa watakanulia mwanangu, ila hatukukubaliana.
Mimi sijamuoa mtu anamuoa mwanae mume wangu.
Vyuo vimejaa tele, ukuja vinasifika. Si lazima ende pale mtoni unapotaka. Mke wangu chuo kile si cha kusoma hakika, heri ende baharini samaki kujivulia.
Wapi? Enda wapi?
Baharini, bora ende baharini samaki kutuletea mke wangu.
Oh! Kwa baharini mwanangu haendi. Kwa baharini mwanangu mbona haendi?
Na uko mtoni
Kama mshaona kanenepa sasa hivi, kawabonge kama mama yake, mtaka konde.
uko mtoni ndiko nataka hadi senzamie ya kwenda huko huko.
Mnataka konde? Ah, mwanangu haendi baharini mwangu, sikiliza. Kwani vyuo vipo vingi, hilo kitambo najua. Ila mtoni ufundi, walimu wamebobea. Tumpeleke mtoni, mwana ajifunze fani. Tumpeleke mtoni, mwana ajifunze fani mume wangu.
Wewe kuna mbwana ni kama walimu wa mbobe hapo mtoni.
Mimi nimesoma hapo hapo mume wangu.
Toka 95 pale
Ehe, chuo ubora kwa vile mume wangu.
hakuna ubora tamu. Wewe kuna ajiriwa we wasona waende sendegezio kwenda kushona mvile.
Nashona fundi mzuri alhamdulillah. Hiyo imeshalizika.
Ah, unataka kushona mbona kijora kununulia miapa?
Ashona. Hata kama si ndo haki yako kununulia minguo.
Mke unachokisema mume ninakikataa. Chuo kile sio chema, kimejaa mabalaa, mara kufyeka na mateso kila saa.
Mume wangu usiaseme yote hayo.
Heri ende baharini samaki kutuletea, bora ende baharini samaki kujivulia mke wangu.
Baharini mwanangu haendi, hapana, haendi baharini mwanangu. Kama mshaka kikao kwani huko mtaka mtoto mwanangu kikoa.
Hakuna kikao taki moja tu hakuna nawe
Mimi nakataa. Mimi mwanangu baharini mbona haendi?
na mtoni hadi wesensamie.
Mungu nisikilize. Nisikilize. Mateso sijayaona yapaswa kunielewa. Ni mafunzo kwa mtoni wanapata.
Kufyeka hata kulima si kama anaonewa. Tumpeleke mtoni mwana ajifunze fani, tumpeleke mtoni mwana ajifunze fani. Mme wangu,
Kwa hiyo wang'ang'ania mtoto ende mtoni tu, mtoni, mtoni.
ehe, na
Unaona wapi mafunzo ya kulima wewe? Toka lini? Toka enzi za babu tale sijaona mtu akifundishwa kulima mie.
mafunzo ya kulima wangu, si kama mafunzo hayo kwa mume wangu, hayo mafunzo kama mazoezi tu kwa vijana wetu hao, mume wangu.
Zoezi ni mpirani, si huko.
Hati mpirani pia
Naona wang'ang'ania ana asome mtoni, wataka kuniulia mtoto wangu.
ndio.
Nadhani chuo kile nasikia kimejaa visirani, heri ende baharini samaki kujivulia, bora ende baharini mke wangu, samaki kutuletea.
Mume wangu, mengine ukisema yabakishe mume wangu. Mume wangu nisikilize. Jamani mume wangu, hata jamani hapendi kunisikiliza.
Na kusikiliza sana na nakupenda mke wangu.
Haya basi nisikilize basi.
Ehe.
Mwangu sikiliza. Umemsikia nani hicho unachoeleza? Ni nani kenda mtoni? Maisha yakapotea. Tumpeleke mtoni mwana ajifunze fani. Tumpeleke mtoni fani.
Kila siku nasikia watoto wapita hapo, wapigwa kama wizi.
Hao hataki kusoma mume wangu, hataki kusoma hao.
Nakwambia wapita hapa hapa, wapigwa kama wizi.
Wewe mume wangu wasaa upendi kunisikiza mie mkeo.
Hawataki somo. Kwa maana nipeleke pekee au vipi?
Vipi?
Mume sasa ninasema maamuzi naamua. Samaki kwa lazima, hakuna wa kupangua. Tusipoteze hadama, pesa atatuletea pesa.
Pesa gani nawe?
Heri ende baharini, samaki kujivulia.
Na uko mtoni akisoma mume wangu.
Atakwenda. Nasemaje? Wewe nakufunge kwanza. Kufunge sasa hapo watu faida huko.
Nimeshafunga mlango zamani.
Atakwenda baharini, samaki kutuletea, lakini kwa mtoni hendi.
Nisikilize mume wangu. Uko mtoni akisoma mimi naamini atakuwa fundi mzuri. Na kila siku alipokuwa mdogo mwanangu alikuwa anapenda kuchezea magari, na fani ya magari ipo, Mwalimu Hamadi, Mwalimu Rode ni walimu wao kule.
Mie baba sina gari, yeye itoe wapi?
Hata kama huna utanunua au utanunua mwenyewe.
Iwa hiyo pesa kununua gari.
Mwangu nisikilize. Kwa vile umeamua, amua unachotaka, ila kaa ukijua mkeo usijaridhika, mwanangu atachukia. Baharini kupelekwa, tumpeleke mtoni, mwana ajifunze fani. Mme wangu.
Nasema kwanza si lazima ulizike vyote. Lisharizika mie mumeo basi.
Na mie mambo kusikilizana ti mume wangu, lakini au
Lishapita. Mashua nilionayo mabaharia haina. Wallahi naona choyo wenzangu nikiwaona wapo na watoto wao, samaki kwenda wavua, heri ende baharini, samaki kutuletea, bora ende baharini mke wangu, samaki kutuletea.
mume wangu unaapa. Jamani mume wangu hupendi kuni, mbona umeshikilia baharini?
Tutakuwa tununui samaki.
Mimi bora ninunue kila siku samaki, mesioni hasara, lakini mwanangu bado mdogo.
Ina maana kila siku tupoteze pesa tukanunua samaki kuliko kula bure.
Bora hebu tupoteze pesa, lakini sio kusema mwanangu aende baharini utakununulia mwanangu mtoto wenyewe mmoja tu nimezaa mie.
Bure hiyo bure, bora hiyo bure, madhali mcha mwene tu, mcha mwene mcheto watu chataka muwane.
Chabuna kinaua kwa mume wangu. Mwangu nisikilize. Inatosha, inatosha maneno uliongea. Na kwenda kumwamsha mwanangu sasa sikia ushauri wa kutosha niweze kumpatia, nimpeleke mtoni mwana ajifunze fani, nimpeleke mtoni mwanangu mie selele ajifunze vya mafani.
Hakuna ushauri hata mmoja.
Mume wangu twende.
Na kwambia huyo mtoto mwache alale, huyo mtoto mwache alale.
Wewe unasema utakampeleka baharini, sasa hivi hajaamka.
Etoka jana
Naamini mie huyu mwanangu nikimpeleka mtoni saa 12 kati kashaamka, kashajiandaa kwenda mtoni.
jana, etoka huyo, alikuwa na kazi kubwa, mwache alale huyo mtoto
Waselele selele, we mtoto waselele we.
huyu. Jana etoka, nakwambia mwache apumzike mtoto,
Jamani, nye hapa sina mtoto kutoka baharini, huyu mwanangu utakuniulia mie, bora ndio mtoni hapo makwaju.
atamka mapema huyu.
Waselele, hebu amka, wewe umekufa.
Unaona kazi, mtoto wa koroma huyo, asema mbozi
Ngoja akachukua kwaju. Waselele, waselele wewe.
huyo, etoka. Mtoto wa koroma asema ndivyo mbovu huyo.
Aka hebu amka mie huko. Amka mwana, amka.
Unanitishua
Uvivu wa kazi gani? Saa 3 imefika, bado upo kitandani. Nataka kukupeleka pale ufundi mtoni. Nenda ufundi mtoni, nenda kajifunze fani mwanangu. Nenda ufundi mtoni, nenda kajifunze fani mwanangu. Amka kwanza. Hebu amka. Ngapi?
nshanka
Ngapi hizi?
Leo mpigia makelele hivyo utamuua kwa mtoto.
2. Sasa mwanangu nisikilize. Mwanangu, nimejadili na babio humu ndani, ukafanya usaili pale ufundi mtoni. Maadili kuzurura mitaani. Nenda ufundi mtoni, nenda kajifunze fani. Nenda ufundi mtoni mwanangu, nenda kajifunze ni mwanangu, huendi utakuja kufa.
haba umundani munjadilini na mama
Mie siye mama ako atia sema ukasome kanaambua nshogaze ninajitoa ye na shogaze
Bado mdogo, lazima usome, lazima bado mdogo.
ha wajitoa vipi na nyewe ndo mke na mume humu mwashauriana.
kansema yetu, maana kuna kushauriwa na kuambiwa. Yeye kanshauriana na shogaze na kujaambiwa tu kama tuambiwavyo harusi.
Mimi nimekaa mume wangu pia ni mwanangu bado mdogo, uende Mtoni ukasome, bado mdogo kwa wewe, miaka 18 sijui, subiri kaka kila cheti na hii siku 9 ushafika.
Ma ukasome Mtoni ntenda kiogelea kuvua kambari na bulibuli.
Sizungumzii mtoni kwenye bulibuli mie mwanangu, nazungumzia chuo cha ufundi kimejaa walimu wanafundisha vizuri fani zao. Fani ya mwanangu kule ipo ushoni, mwalimu Kombo, mwalimu Alfani, mwalimu Ine, ndio nini yao, ndio fani zao.
Wake kwao toka 90.
Wapo bado. Halafu watu walimu hao watu wazima, mwalimu zangu mume wangu
Basi ma usiseme Mtoni, sema chuo cha ufundi Mtoni.
Hata kama mke wangu ni mkaidi huyu we.
Leo kinaambia Mtoni, najua nitaogelea tu.
ndio chuo cha ufundi, chuo cha ufundi ndio chuo cha ufundi.
Mmenipa wazo zuri baba na mama jamani, ila sikulifikiri na kuliweka kichwani. Bora mngenishauri kwa kazi za mitaani. Chuo kile cha Mtoni sende kusoma fani, chuo kile cha Mtoni sende kusoma fani, sende kusoma fani ma mie
Unasemaje? Unasemaje? Kama mimi kuzaa mama yako, mbona mtoni utaenda?
Usiseme hivyo.
bora nikakae maskani kuna kwenda kusoma kile chuo cha ufundi.
Mwanangu, nenda jiangalie mwanangu. Hebu njoo.
Hebu ngoja
Ma
Uselele, unaenda wapi?
kwanza.
nikakae
Njoo.
Hebu
Selele njoo.
maskani huko.
ngoja hapo mnakwambia.
Selele njoo, Selele njoo.
Siji natoka.
Hebu njoo. Ah, umeona mume wangu?
Kwa mke wangu husizo asubuhi mpikisana kelele kama wake wenza na nyie. Ngoja nikwambie.
Naambi.
Mke wangu umeona hichi kilichotendeka. Mtoto sasa kanuna, atoka kakasirika. Una visa vya fanana. Lini utapumzika mke wangu? Heri ende baharini, samaki kutuletea.
Baharini hendi, ataenda mtoni na mimi nitapumzika siku nitakayetoa kaburini.
Bora ende baharini, samaki tulia mke wangu. Mtoani
Madamu nimemzaa mwanangu anishinde, mwanangu ataenda mtoni.
hakushindi, lakini yule mtoto tukae naye chini,
Ataenda mtoni mwanangu kusoma, ataenda mtoni vipi?
usimtumie nguvu yule.
Mimi simtumii nguvu, namtumia maarifa na akili, ende mtoni akasome.
Maarifa yani mtoto mpaka ukasirika.
Na hisi mtoto wako jeuri ameanzisha, anahitaji viboko ili kumrekebisha. Ni mama yake nitaenda huko huko bakora kumnyoosha, nimpeleke mtoni mwana ajifunze fani, nimpeleke mtoni fani
Mimi nakwambia mtu mzima hapigwi.
huko mama yake, niende huko mtoni wapi?
Unisikia? Mtu mzima hapigwi, na kupigwa teke la tumbo mwana uje ulie kama mtoto.
Kama maskani nitaenda huko maskani nikapige.
Haya, mtu mzima hapigwi.